Mama yuko zake msibani anaomboleza kifo cha mumewe aliyetangulia siku kadhaa zilizopita, akimwacha na mzigo wa kumshughulikia mtoto wao wa kiume anaitwa Jungsu ambaye ana utindio wa ubongo. Marafiki zake mumewe ghafla wanafariki kwa sababu ya sumu katika divai ya awali. Hivyo mwanamama huyo anakamatwa na kufungwa kwa kosa la kuua shemeji zake watatu na kufanya wengine wawili kuwa mahututi akiwemo meya wa eneo hilo. Mimi naitwa Winani. Nichukue time hii kukaribisha sana kwenye short movie description ya sinema hii inaitwa Innocence. Usisahau tu kusubscribe kama bado. Sinema inaanza, meya wa mji wa Daecheon anaingia msibani, mara anakutana na rafiki zake wanampongeza kwamba sasa anaenda kuwa gavana sio muda. Mmoja anasema tupige toast aisee. Wanaambia jamaa, hivi una akili? Ushakuwa na toast msibani? Bwana Meya Chu Inwe akaamua akampe salamu shemeji yake. Anafika pale mama amuongeleshe hata mara katoka hivi mtu. Wewe hivi umeleaje watoto wako? Huyo mtoto wako usungini mbona hata haja? Alafu kafariki baba yake. Amekufa kakaangu, ile ni damu yangu unajua, inaniuma sana, lakini mtoto wako hata halipo, yani umewalia vibaya sana. Unasemaje wewe? Wewe mwenyewe hujawahi kuwa hata na mtoto. Akamvuta nywele zake. Watu wewe mwache ni wifi yako huyo. Sungju ambaye ana matatizo ya akili akaanza kukimbia kimbia, akafika mahali akakuta anko wake kalewa chakali, akachukua meno yake ya bandia akaanza kuyachezea. Mtu akaja, wewe yacha wewe anko wako. Mara walipokuwa wakilewa watu wakaanza kutapika, waelewi meya naye ni kutapika, ikawa vurugu tupo msibani. Basi wasaidizi wa meya wakamtoa hapo na kupiga 911 kupata msaada. Upande wa pili yuko Sungin mwenyewe ndo kwanza anashughulika siku hiyo na kesi ya mtu hapo mahakamani. Tena alivyo wakili mzuri wakashinda hiyo kesi. Basi baada ya hapo waliokuwa na kesi wakampongeza sana na marupurupu kibao juu. Kwenye TV anaona kwamba meya wa mji ambao yeye ndo alikuwa anaishi na watu wengine wanne wamepata shida sababu ya kula mvinyo yenye sumu, na jeshi la polisi lamshikilia Mrs Chae. Huyu ndo mamake Sungin, ikabidi atoke mapema sana kwenda nyumbani baada ya miaka 10 ya kutokuwa huku. Na hapo hapo yaonyeshwa kwamba hapendi kurudi kwao sababu baba yake alimteza sana, alimpiga na kumnyanyasa kwa hali ya juu, ndio maana hapendi kabisa mambo ya kurudi nyumbani na vitu vingine vya design hiyo. Anafika kumwona mama yake, muda ushaenda sana na mama akaanza kupata ugonjwa wa kusahau. Kwa hiyo Sungin anafika pale, mama hakumbuki kwamba yeye ni nani hasa. Ikabidi aanze kumuuliza maswali ili basi aweze kupata pa kuanzia. Mama ndo kwanza anashangaa, he, kutokea msiba, watu walikufa, wakina nani? Kwanza tuko wapi hapa? Mwanangu amekula kweli? Da, bwana mama akajua kabisa kwamba hapa hamna namna, ni kutafuta njia nyingine kuweza kushughulika na hii kesi. Kufika mahakamani siku ya kusikiliza kesi, watu waliokuwamo msibani wakawa wote wanamsema mke wa jamaa aliyefariki, na watu wa uchunguzi nao wanasema sumu ile ilikuwamo kwa wale waliofariki ilikutwa kwenye nguo za Mrs Chae na mwanaye Sungju. Hapo ndo akaribu kabisa. Mama akacharuka, hapana, ni mimi jamani, nifungeni mimi, mwanangu mwacheni tu, yeye hahusiki na lolote. Basi kwa siku hiyo wakamtoa, waruhusu mambo ya uchunguzi kuweza kuendelea. Kufika nje, mambo kibao, raia wanampiga na mayai mama wa watu, akachukuliwa kwenye gari ya magereza aondoke. Anti akamwona Sungin kwa mbali, akamfuata na kuanza kumpa vichambo vyake vya kupotea miaka mingi sana. Sasa pale anti alikuwa kuna wakili wa mama, anamuuliza huyu wakili mmemwokota wapi? Mbona hata hajui kujitetea? Akaanza kumpangua kwa kila alichokisema mule ndani kwa pointi za kisheria. Jamaa akasusa akasema, ah bwana, kwanza hii kesi mimi sisimamii tena. Anti anambia wewe vipi? Mbona kila ukija ni mpaka uharibu haribu vitu? Anti naye akasusa, bwana, nami nimechoka bwana, naondoka. Basi akaamua kulivalia njuga mwenyewe, kila akienda nyumba za majirani wao apate msaada wanamfukuza tu, kisa mama yake kawapa sumu wanakijiji. Akaanza kutafuta ushahidi yeye mwenyewe kidogo kidogo, akapiga picha vitu nyumbani. Uzuri pia akakutana na jamaa waliokuwa pamoja utotoni, alafu amekuwa polisi. Basi akampa na evidence kibao na video. Kumbe hii kesi yahusisha watu wakubwa sana kwenye mfumo, kwa hiyo hawataki wajulikane, ndio maana wanafanya kila njia kuweza shusha hii kesi, hata kumsakizia mjane wa watu. Mara ya mwisho pia walimlazimisha atie sahihi fomu ya kukiri yeye ndio alioua watu. Vyote hivyo akavipata Sungin. Kwenye kikao cha mahakama kingine akaleta mazaga yote kama ushahidi. Watu wazima wakaanza kukanyagana ndani mule na kumkasirikia sana bidada. Mwisho wa siku meya akakasirika sana, kwa nini mtoto mdogo ameumbishe kiasi hicho? Anamwambia fanya juu chini, yule mwanamke asitoke gerezani. Ni kama yule mama ana kitu ambacho anakifahamu, alafu si wengine hatukijui. Mama yake Sungin na Sungju akapelekwa hospitali kwa ruhusa maalum kuweza fanyiwa matibabu. Sungin anaambiwa se, hali ya mama imekuwa mbaya sana, yani memory haipo kabisa, hata maamuzi yanaweza kuwa ya kitoto sana sasa hivi kwa sababu ya namna ambavyo ugonjwa umemla. Anarudi alipolazwa mama kakimbia, wakatafuta siku nzima, jioni wakampata taarifa kwamba yupo karibu na mtu, wakaenda kumtafuta kukuta kwamba kweli yupo hapo. Jungin akakutana na rafiki yake mwingine tena darasa la sita anaitwa Wang Yong, naye ni polisi. Anamwambia em, twende kituoni, kuna vitu nikuonyeshe. Anamwambia kuna siku mamako alikuja hapa anapiga kelele kwa baba yako na meya na watu wake ni wauaji. Sungin anamwambia mbona hii hapa hainipi chochote aisee.
Kwani kijijini kuna vitu gani ambavyo viliendelea labda? Jamaa anamwambia ukiachana na kesi kuna issue ya kasino. Kumbe lile eneo lina kamgogoro kake. Meya babake Sungin na waliopigwa sumu ya panya wanajua, sema hawataki kusema. Sungin akagundua yule mwanasheria aliyekuwa akisimamia kesi ya mama yake alikuwa naye ni wa mchongo tu. Anafika ofisini kwake kumuuliza maswali mawili matatu akihusisha na kasino. Mjomba anasema yeye hajui lolote, alafu kwanza yuko busy. Sungin akamwambia basi sawa, hakuna shida, kisha akatoka zake. Jamaa akapiga simu kwa meya na kumwambia binti kaja hapa akaleta masuala ya kasino. Ghafla Sungin kaja, samani nimesahau simu yangu hapo kwenye kochi, samani sana. Kumbe aliacha ule mzigo uweze kurekodi, akasikiliza vizuri kilichoongelewa. Kwa hiyo akaanza kutafuta kuna uhusiano gani kati ya kasino, mama kusema kwamba mumewe na rafiki zake ni wauaji na kesi inayoendelea. Anafika kwa ili kuchukua ushahidi, mara kuna mwizi anaingia mule ndani kwenye kupambana akafanikiwa kumtoroka. Ikabidi amwite jamaa wake waangalie zile alama za viatu walivyopata picha yake na kuangalia design ya kiatu. Rafiki ananiambia sema hivi viatu miezi kadhaa iliyopita hapa viliuzwa sana karibu na kijiji, kwa hiyo ni karibu kijiji kizima tuko navyo. Akamuuliza hakuna kile ambacho amekariri? Anamwambia ah, jamaa alikuwa ameungua uso. Jamaa anamwambia ah, ungeniambia mapema sana, hebu acha tuone na hisi tuweza mpata huyo mtu. Kesi ikasonga ikafika hatua sasa ijulikane kwamba hiyo divai yenyewe ni nani aliyeweka mezani pa wageni. Sungin akijua kinachomjia akaanza kumpanga mdogo wake. Tatizo sasa dogo yake akili haiko timamu, kwa hiyo anaogopa anaweza ongea mambo ambayo sio. Anamwambia ukiulizwa kitu wewe sema hujui au niangalie nikuelekeze, sawa? Japo hapo ameshagoma mara kadhaa mdogo wake kuwekwa kama shahidi sababu ana matatizo ya ubongo. Akiwa mahakamani, wakili wa meya alipomuuliza dogo kama aliweka ile divai, yeye peke yake akasema hajui lolote. Alipobana vizuri akasema ndio ni mimi. Mama ikabidi aingilie mpaka akazidiwa na kupoteza fahamu, ikabidi apelekwe hospitali. Sungju naye akabebwa na polisi sababu tu amekiri kufanya uuaji kwa kuwapa mvinyo wazee, alafu akili anamwambia hii kesi itakuwa nzito sana, bora uamue kuachana nayo tu Sungin. Sungin anamwambia wewe nitazame nitakapofanya wote muozee jela. Akaanza kukusanya kila taarifa inayoendana na kesi hiyo. Aliyevamia kwao pia akakamatwa kwenda kuhojiwa, watu wa meya wakaja kumbeba, ikabidi Sungin na jamaa zake waanze kumfuatilia kwamba mwisho wa siku huyu mtu ataenda wapi. Ndio Sungin kugundua kwamba yule dogo aliingia kwao kuiba ramani ya zamani sana ya eneo lilipojengwa kasino, na kumbe alitumwa na watu wa meya. Stori ambayo wanatuficha hawa wazee iko hivi. Hapo zamani walikuwa wakifanya kazi kwa jamaa mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anaitwa Chowon. Yule dogo aliwatreat kama rafiki zake. Mwisho wakanuia wamuue baada ya mzee wake kufariki, kisha wachukue mali walizonazo. Kwa hiyo wakamaliza bwana mdogo. Na kumbe mke wa mzee Antaisu alikuwa ni mchumba wa Chowon aliyezaa naye mtoto Sungin ambaye sasa hivi ndo wakili. Baada ya jamaa kufariki alikosa kabisa matumaini, akaamua kujiua, lakini Antaisu kuona aibu akamuokoa na kumwambia atakaa naye kwa sababu ya Sungin, ndo akapata mtoto Sungju. Siku za mwishoni mama akaja gundua kwamba wale vijana waliomuua Chowon kipindi hicho ndo hawa ambao sasa hivi mmoja wao ni mume wake. Kwa hiyo aliwakasirikia sana na kunuia kuwachoma wote kwa polisi, ndio maana nataka mpoteze mapema. Lakini sio hilo tu, eneo linapojengwa kasino, Chu Iwe na watu wake walipata intel mbaya kwamba eneo lile lilikuwa na dhahabu. Baada ya kulichimbua chimbua sana, wakagundua hamna kitu hapo, wameshatumia hela za wanakijiji kibao kununua eneo hilo na kuchimba hiyo dhahabu. Sasa sababu hakuna dhahabu, Meya na marafiki zake wakaanza kugawiana chini kwa chini kuruhusu mshikaji wake anaitwa Bang aweze jenga kasino pale, huku wanakijiji wakihisi inajengwa kasino vijana wao wapate kazi, lakini pia wageni nje ya mji waje, kumbe wanaficha udhaifu wao. Lakini pia kinacholeta utata zaidi ni babake Sungin, bwana Antaisu ndo aliyotakiwa kuja kuwa meya, lakini mwisho wa siku jamaa zake wakamzunguka na kumpiga kampeni mzee Chu. Kwa hiyo mzee akaanza kuishi kwa pombe sana na madivai ya uswahilini mpaka ini likafeli. Siku moja walipokuja jamaa kumtembelea, wakaanza kuongelea mambo ya Chowon. Ndio mwanamama kujua kwamba mpenzi wake ameuliwa na hao majangili na kudhamiria kwamba ni lazima awamalize. Mama alisema atawaua na mzee aliwaambia rafiki zake pia atawawekea sumu kwenye divai. Yote haya ayasikia anko wa dukani. Sasa lipi ni lipi hapa? Mwanamama Sungin akamuona mzee wake wa kambo ndo muuaji, mpaka hakimu anamuuliza marehemu ndiyo maana. Baada ya kugundua kwamba masuala ya dhahabu ilikuwa danganya toto tena iliyopangwa na Meya Chu, na bado akazungukwa kwenye umea na rafiki zake hawa, akaamua kuweka sumu ili waweze fariki, na kama kawaida marafiki zake ndio pia kunywa hiyo divai. Wakili wa meya akaamka kwa jazba sana, asa hii aingia akilini kabisa, yaani mtu alijuaje kwamba anakufa ili aweze kuwekea dawa wengine nao wafe? Mwanamama akatoa ripoti kwa mahakama kuthibitisha dai lake hilo, maana ripoti yaonyesha sumu iliyokuwa kwenye nguo za mtuhumiwa, yaani mama yake, ilikuwa kwa nguo za mzee wake pia. Baada ya mahakama kupata uthibitisho wa yote hayo, ikabidi polisi watumwe kusearch ofisi za meya Kwa tuhuma za udanganyifu kwenye uchaguzi, na kwa namna hiyo tu akawa anaipa bye bye ugavana. Siku ya mwisho kusikiliza kesi akaanza kujua Sungju na dada yake. Dada anamuuliza, wewe ndio uliweka ile divai pale mezani? Akasema eh, baba aliniambia niweke maana ni zawadi yao, ndio maana nikaweka. Aliniambia niweke kwa mtu ambaye anaangalia kwenye TV ambaye ndio gavana. Mama anawekwa pale, Sungini anaanza kumuuliza kwamba mimi ni nani? Mama anaambia sikujui mwanangu, yaani natamani ningekuwa nakujua lakini sidanganyi, sikujui. Anamgeukia hakimu anamwambia, huu unayemuona mbele yangu ni mama yangu kabisa mzazi, lakini hata anitambui kabisa baada ya miaka mingi sana. Kawekeza maisha yake yote kwa ajili ya maslahi yetu sisi watoto wake, lakini mwisho wa siku akaishia kupoteza tu fahamu zake mwenyewe. Sasa kama mimi tu anijui, itakuwaje awekee sumu watu ambao hata hawafahamu, ni watu baki kabisa. Mahakama ilipozingatia pande zote za ushahidi, ikaonekana mama hana kesi na kuachiwa huru. Sinema inaisha, wameenda zao kule kwenye mto walikokuwa wakienda, akiwa Sungini mtoto, Sungju yuko nyuma huko anakimbia tu aelewe. Asante sana kutazama recap hii. Filamu inaitwa Innocence. Mimi naitwa Winani. Usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates ya kila muda niachapo kazi. Asante.